Mheshimiwa Francis Mwalongo, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize Naibu Waziri, je, katika swala la ruzuku hiyo ambayo inakuja, serikali inaonaje sasa ikatoa upendeleo kwa wakulima kwamba mkulima awe ndio mwenye kuchagua mbolea anayohitaji kwa ajili ya mazao anayolima, badala tu ya kulazimisha kwamba mkulima ni lazima achukue mbolea ya kupandia mahindi ama ni lazima achukue mbolea ya kupandia mpunga?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Francis Mwalongo kama ifuatavyo. Nakubaliana naye kabisa kwamba kumekuwepo na changamoto ya utaratibu wa kuwalazimisha wakulima wote kuchukua mbolea inayofanana na ruzuku nyingine inayofanana. Nimhakikishie tu kwamba kwa sababu pendekezo lake linakuja katika wakati mwafaka, wakati tutajaribu kurejelea utaratibu huu, tutahakikisha kwamba tunaweka utaratibu ya kuwafanya wakulima vile vile waweze kuwa na uchaguzi kutegemeana na kitu wanacholima.
Tunaendelea. Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali namba 429 kwa niaba ya Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya Same inaongoza kwa uzalishaji wa tangawizi hapa nchini. Hivyo ushirika wa wakulima wa tangawizi wa kata ya Mamba Miamba uliamua kujenga kiwanda ili kuongeza thamani ya zao hilo. Baada ya kiwanda hicho kuzinduliwa, kiliweza kusindika zaidi ya tani 100 kabla ya baadhi ya mitambo yake kupata hitilafu na kusitisha usindikaji. Shirika la SIDO lilijulishwa kuhusiana na hitilafu hizo kwa kuwa ndilo lilosanifu na kutengeneza mitambo hiyo. Napenda kumjulisha Mheshimiwa mbunge kuwa taarifa nilizopata kutoka kwa ofisi ya RAS wa mkoa wa Kilimanjaro ni kwamba tayari SIDO wamekamilisha matengenezo hayo na kinachosubiriwa ni taratibu za makabidhiano. Mheshimiwa Naibu Spika, soko la tangawizi iliyosindikwa lipo la kutosha ndani na nje ya nchi. Serikali kupitia mradi wa uboreshaji miundombinu ya masoko na uongezaji thamani, yaani Marketing Infrastructure Value Addition and Rural Financing, kwa kushirikiana na shirika la Faida Mali inaendelea kusaidia ushirika huo kutafuta na kuunganisha na masoko ya uhakika. Tayari masoko yafuatayo yameshapatikana: kampuni ya Afriti ya Dar es Salaam, kampuni ya Tausi ya Arusha na kampuni ya Lion Wattle ya Lushoto. Wanunuzi hao wapo tayari kununua tangawizi iliyosindikwa mara tu kiwanda kitapoanza tena kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ushirika wa wakulima wa tangawizi wa Mamba Miamba unakabiliwa pia na changamoto nyingine kama vile za uelewa mdogo wa usimamizi na uendeshaji wa kiwanda, ukosefu wa mtaji wa kutosha kwa ajili ya kununua malighafi na gharama za uendeshaji. Changamoto hizo zinapelekea kiwanda kutofanya kazi vizuri. Katika kutatua changamoto hizo, serikali kupitia wataalamu wake wa ushirika na mradi wa MIVAF inaendelea kutoa elimu ya uendeshaji na usimamizi ili hatimaye waweze kuunganishwa na vyombo vya fedha ili waweze kukopesheka kwa ajili ya kupata mtaji na kuendesha kiwanda kwa faida ya ushirika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kiwanda hiki inaonekana ni teknolojia ya zamani ambayo wenzetu wa SIDO ndio ambao wameitengeneza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Je, ni lini sasa serikali itakwenda na wakati na kuwaletea wananchi hao wa kiwanda ambacho kinaendana na teknolojia ya kisasa ili pia kiweze kuwanufaisha wananchi wa kata za Luguru, Mpinji, Bombo, Vunje, Maore na Ndungu? Swali la pili, kwa kuwa katika jimbo la Mlalo pia ni wakulima wazuri wa tangawizi na Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu kwamba kampuni ya Ryan Wattle inanunua tangawizi, na mimi nataka nimwambie kwamba sio kweli.
Je, serikali ina mpango gani wa kututafutia wafanyabiashara wanaoeleweka ambao watakuja kununua mazao haya tangawizi katika kata za Mbaramo, Mnazi, Wangwi pamoja na Mhonde? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Kuhusu teknolojia inayotumika katika kiwanda cha Same, nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba tuko tayari kupitia upya na kufanyia tathmini kiwanda kile ili kuangalia kama teknolojia yake imepitwa na wakati, na ikionekana hivyo tuko tayari kuwasaidia wanaushirika ili kuweza kutafuta fursa ya kuweza kutafuta kiwanda na teknolojia ambayo inaendana na wakati. Tunaamini kwamba hii itatusaidia katika kupanua uwezo wa kiwanda ili iweze vile vile kuchukua na kusindika tangawizi kutoka maeneo mengine ikiwemo maeneo ya jirani kama Lushoto. Kuhusu swala la nyongeza la pili kuhusu kampuni ya Lion Wattle, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ofisi yangu iko tayari kukaa na yeye tujadiliane kuhusu hoja hii anaileta sasa kwamba ana wasiwasi na ukweli kwamba hiyo kampuni inanunua tangawizi. Kwa hiyo tuko tayari, ni vizuri ni mtu ambaye anakuja ofisini kwangu mara kwa mara, namkaribisha na tuongee, tupitie na tufananishe taarifa tulizonazo, lakini tuko tayari vile vile kuwasaidia wakulima wa jimboni kwake Mlalo ili kuweza kupata masoko ya tangawizi ikiwa ni pamoja na yale makampuni mengine ambayo nimeyataja.
Mheshimiwa Martha Mlata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Namshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri kwenye kiwanda hiki. Lakini kwa kuwa sisi sote wabunge tuliokuwepo awamu iliyopita ni mashahidi kwamba mbunge aliyekuwa wa jimbo lile Mama Anne Kilango, katika Mama Anne Kilango Malecela, kwa jua, kwa mvua, usiku na mchana, alipigania kiwanda kile kwa fedha zake akakianzisha, na mpaka sasa wananchi wale wananufaika. Je, serikali haioni kwamba ni hakika inapaswa kumuunga mkono mbunge yule ili kiwanda kile kiweze kutoa ajira nyingi sana kwa wanasame na Watanzania kwa ujumla?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Martha Mlata kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba kama isingekuwa ni juhudi za Mheshimiwa Anne Malecela, inawezekana tusingekuwa tunazungumza leo kuhusu kiwanda hichi na hivyo kuwa na swali kama hili bungeni. Yeye amejitahidi sana, na kama mnavyokumbuka waheshimiwa wabunge, mwaka 2012 yeye ndio alifanya jitihada mpaka akamwalika Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na akaenda kufanya harambee kubwa iliyofanikisha ujenzi wa kiwanda kile. Nimfahamishe tu Mheshimiwa Mlata kwamba Mama Anne Kilango Malecela pamoja na kwamba sio mbunge tena, anawasiliana na wizara yangu kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba kiwanda hichi kinafufuliwa na kinaweza kuendelea. Kwa hiyo naomba popote pale alipo afahamu kwamba kiwanda hicho hatujakitupa, na ikiwezekana tunafanya jitihada kwamba wakati wa ufunguzi vile vile awepo wakati tunapofungua upya baada ya matengenezo.
Mheshimiwa Flatei Massay.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa jimbo hili la Same Mashariki linafanana kabisa na jimbo la Mbulu Vijijini kwa mahitaji. Same Mashariki wanalima kitu kinachoitwa tangawizi, na Mbulu Vijijini tunalima vitunguu, na tuna tatizo hili la soko. Je, serikali ina mpango gani kusaidia wananchi wa Mbulu Vijijini Kwa zao hili la vitunguu saumu, maanake ni maarufu sana pale Bashe Mbulu, ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanakwenda vizuri. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na kujibu swali la Mheshimiwa Frateli, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa tunatambua kwamba wananchi wa Mbulu wako makini na ni kati ya wazalishaji wakubwa sana wa zao la vitunguu nchini. Serikali iko tayari kukaa na Mheshimiwa mbunge kuangalia changamoto ambazo zipo katika soko la kitunguu ili wananchi waweze kupata soko la uhakika. Kwa sababu ni jirani yangu, yeye anatoka Mbulu, anatoka Ngorongoro, namkaribisha vile vile tutumie ujirani huo kuongea ili niweze kuwakaribia zaidi wananchi wake na kutoa msaada ambao anawahitaji.
Tunaendelea Mheshimiwa. Mheshimiwa Almas Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, sasa aulize swali lake.
Kilimo cha tumbaku katika mkoa wa Tabora, hasa jimbo la Tabora Kaskazini, kinakabiliwa na matatizo ya pembejeo na madeni ya wakulima, viongozi wabovu na vyama vya ushirika, ukosefu wa wanunuzi, wanunuzi watatu kupanga bei na matatizo yote hayo. Je, serikali inatoa kauli gani?
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Almas Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia mapendekezo ya wadau, Bunge lako tukufu lilifanya mabadiliko ya sheria ya zamani ya ushirika namba 20 ya mwaka 2003. Hivi karibuni inakuja na sheria mpya ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ambayo utekelezaji wake umeanza. Aidha, endapo kutakuwa na haja ya kufanya tena mapitio au marekebisho ya sheria hiyo kwa kuzingatia maoni ya wadau, serikali haitasita kufanya hivyo. Kuhusu sheria ya tumbaku namba 24 ya mwaka 2001, wizara kwa sasa inapitia upya ikiwa ni pamoja na kukusanya maoni ya wadau ikiletwa bungeni kwa nia ya kufanyiwa marekebisho kulingana na hitaji la sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hakuna sheria, kanuni au utaratibu wowote unaolazimisha makampuni ya ununuzi wa tumbaku kulipa posho au fidia kwa wazalishaji, serikali inawashauri wadau wa tumbaku kupitia baraza lao kujadili suala hili ili kama wakiona umuhimu wa kutungiwa sheria, serikali ianze kulifanyia kazi. Aidha, kwa sasa vifaa vya kinga katika maana ya gloves, gumboots na mask kwa wakulima wa tumbaku vinaingizwa kwenye gharama za uzalishaji wa tumbaku, hivyo kuwa sehemu ya mjengeko wa bei. Wakulima au vyama vya msingi wanashauriwa kununua vifaa hivi mara wapokeapo malipo baada ya kuuzwa kwa tumbaku yao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikifanya jitihada za dhati za kuongeza ununuzi wa zao la tumbaku ili kuongeza ushindani na hatimaye kuwezesha wakulima kupata bei nzuri. Aidha, kwa sasa kuna jumla ya makampuni manne ya ununuzi wa tumbaku nchini ambayo ni Alliance One Tanzania, Alliance One Tobacco Tanzania Limited, Tanzania Leaf Tobacco Company Limited, Premium Active Tanzania Limited pamoja na Japanese Tobacco International Leaf Services. Licha ya uwezo wa makampuni haya nchini, serikali bado inaendelea na jitihada za kutafuta wanunuzi wengine wa tumbaku kutoka nchini China na Vietnam ambao baadhi yao wameonyesha nia ya kununua tumbaku ya Tanzania.